Hapa jijini Nairobi. Wakili Paul Gicheru aliyeshtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa madai ya kuhitilafiana na ushahidi katika kesi ya Rais William Samoei Ruto amefariki. Gicheru alipatikana amefariki nyumbani kwake Karen jijini Nairobi, na kulingana na ripoti iliyopigwa katika kituo cha polisi cha Karen, Gicheru alipatikana na povu mdomoni mwake. ICC ilifunga kesi dhidi ya Gicheru mwezi Juni mwaka huu, huku jaji katika kesi hiyo Miatta Maria Samba akisema kuwa watawazia jinsi ya kuendeleza vikao na kutoa uamuzi wao katika wakati mwafaka. Gicheru alijiwasilisha kwa maafisa wa usalama nchini Uholanzi Novemba mwaka 2020 baada ya mahakama hiyo kutoa hati yake ya kukamatwa. Kwa sasa tunaye Brian Obuya ambaye anafuatilia taarifa hii kwa ukaribu sana eneo la Karen. Brian, ikiwa unanipata, je, taarifa ambazo tuko nazo kwa sasa ni gani kumhusu marehemu Gicheru?
Shukran Fred. Kuanzia mida ya asubuhi asubuhi hivi tumekuwa ni wenye kukutana na maafisa wanaoendelea kupeleleza kesi hii ambayo imekuwa ni yenye kushangaza taifa zima kwa sababu ya ule uzito ambao kesi yenyewe inayo katika taifa na kuhusu wale watu ambao inaweza kuwa ni kwamba imehusisha na zile ngazi nzima za usalama na haki ambazo zimeweza kuhusishwa. Kwa sasa hivi tupo nyumbani kwake wakili Paul Gicheru, ambapo kwa sasa hivi hakuna mengi ambayo yanaendelea. Tumekuwa ni wenye kukita kambi hapa tukingoja tu, familia inatarajiwa kutupa taarifa kuhusiana na nini hasa ambacho kimekuwa ni chenye kutokea kwa mwenda zake. Tuliweza kuarifia hapo awali na maafisa wa polisi kwamba wanakuwa ni wenye kuchunguza vitu vingi tu, ikiwemo ni ile povu ambayo iliweza kuonekana kutoka kwa mdomo wa mwenda zake hapo jana jioni jioni baada ya kula chakula. Polisi wanachunguza uwezekano wa nini hasa kilichokuwa kimefanyika, lakini kwa sasa ile taarifa tuliona kutoka kwa wale wapelelezi wa jinai ni kwamba wanachunguza kuona iwapo iliweza kuhusika kwa vyovyote vile, ni kwamba mwenda zake aliweza kupewa ama kutumia sumu yoyote ile. Tukumbuke na ikumbuke kwamba wale maafisa wa polisi wameweza vile vile kuorodhesha kwamba mwanawe marehemu Paul Gicheru alikuwepo kwenye nyumba ile wakati ule, na vile vile yeye mwenyewe pia akaweza kukimbizwa hospitalini akiwa katika hali mahututi. Sasa hivi tunaarifiwa kwamba hali yake inaendelea kubadilika kwa kiasi kikubwa. Ni taarifa ambayo imeweza kulipata taifa kwa ghafla, kwamba ni taarifa ambayo imeweza kuishtua taifa zima. Maafisa wa polisi wanaonekana kuweza kukimbizana na wakati kuweza kung'amua nini haswa kinaweza kuwa kilifanyika hapo jana mida ya jioni jioni. Na taarifa tukiweza tu labda kuangazia nini haswa kimefanyika huu wakati wote, ni kwamba aliwashangaza wengi sana wakili Paul Gicheru alipojiwasilisha kwenye mahakama ya kimataifa ya kukabiliana na masuala ya haki za kibinadamu huko ICC Uholanzi. Kaweza kujiwasilisha kule kwa zile tuhuma ambazo zilikuwa zinamwandama kuhusiana na kuhitilafiana na wale mashahidi kwenye kesi iliyokuwa ikimwandama wakati huo naibu rais William Ruto ambaye sasa ndio rais wa Kenya. Viongozi wa mashtaka huko Uholanzi ni kwamba ilianguka kesi ile kwa sababu ya mashahidi kukosa kufanya kazi ama kukubali kutoa ushahidi wao kwa mahakama ile. Na kufikia wakati fulani Gicheru akaweza kusemekana kwamba alitumika kwa kiasi kikubwa kuweza kuhitilafiana na mashahidi waliofaa kutoa ushahidi dhidi ya Rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang. Na sasa hivi wakati ambapo sasa amekuwa akiendelea na kesi ile akitaka mahakama ile kuweza kutupilia mbali kesi yenyewe, na ikafika wakati mmoja hata Juni mwaka huu ndiye alikuwa akitaka mahakama hiyo ya kimataifa kuweza kutupilia mbali kesi yenyewe, lakini kesi yenyewe imekuwa ikiendelea dhidi yake. Akitokea kule akizungumza kwa mara Ya kwanza akisema kwamba mahakama hiyo ya juu haikuwa na kesi dhidi yake, na sasa hivi kufuatia kifo chake kumeweza kutokea tu hisia tofauti tofauti kuhusiana na ni nini haswa huenda kilifanyika, na kwa sababu kwamba kuna uwezekano mkubwa wale makachero wale wanaochunguza kifo chenyewe wanasema kwamba taarifa sasa hivi zinaonyesha kwamba huenda kuna kwamba sumu ambayo inaweza kuwa ilitumika kufuatia ile pofu ambayo alikuwa akiitoa mwenda zake, na iwapo mwenda zake huenda alitumia ile sumu, inakuwa ni yenye kuleta taarifa kinzani, kwa sababu kile ambacho sasa maafisa wa upelelezi wanajiuliza ni kwamba iwapo kile kilichotumika kilifaa vile vile kumdhuru mwanawe. Hapo ndipo basi kizungumkuti kipo, maafisa wale wa upelelezi wa jinai wakiendelea kuangalia itakuwa namna gani. Mwili wake mwenda zake sasa hivi uko katika makafani ya Lee ambapo umewasilisha kule. Familia yenyewe inatarajiwa kuwa yenye kutoa taarifa, lakini kufuatia tu kizungumkuti ambacho kinaweza kuzingira mazingara mazima ya kifo chake, bado wanaendelea kuonekana kwamba wanataka kuwa na ule kukua kabisa kwamba wako yani imara kabisa kujua nini hasa wanataka kuambia taifa na wana yepi ya kusema wakati ule. Tumeona kwamba mashirika ya haki za kibinadamu Kenya Human Rights Commission hapo jana walisema kwamba japokuwa kiini cha kifo hicho hakijajulikana, wanataka uchunguzi wa haraka ufanyike kwa sababu ya ule ukubwa na uzito uliopo kwenye kesi nzima. Kwa hivyo Fred, sasa hivi tunangojea taarifa yenyewe tuweze kuelezewa na familia nini kilitokea hapo jana baada ya mwenda zake na mwanawe kula chakula cha mchana kisha kuelekea kupumzika kidogo na baadaye hakuweza kuamka wakati ule. Tunaendelea kujua familia ina kipi cha kusema, lakini taarifa ambayo kama ulivyoeleza hapo mwanzo ina uzito mkubwa sana kwa taifa zima, na tunangoja kuona ni nini haswa kitakuwa ni chenye kusemekana kadri saa zinapozidi kusonga. Fred.